Mwenyekiti wa Bodi ya Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRB, Profesa Ahmed Hikman amepongeza Jeshi la Kujenga Taifa na SUMAJKT kwa kujiimarisha katika uzalishaji wa bidhaa mbalimbali.
Nimepanua uoni wangu na ufahamu wangu. Nasema nimejifunza sana leo kwamba JKT tukiona ni askari, huduma za ulinzi, labda wanalima basi, lakini masuala ya uzalishaji kama huu sikuwa nikiona kama mmeingia sana huko. Vile vile quality ya vifaa nilivyoiona ni standard ya juu kabisa, kuanzia furniture na vingine vyote juu kabisa. Nimefurahi kwamba JKT si omba omba, ni kikosi ambacho cha ulinzi na cha uzalishaji katika fani zote na wataalamu hapana shaka wa aina zote. Hiyo nimefurahi sana na nawapongeza kwa mshini salamu juu, nawapongeza. Na sisi ni watu wa kodi, kukusanya kodi sisi Zanzibar, bodi ya mapato Zanzibar. Kwa kweli mkifanya kazi sisi tunafurahi, mkizalisha maana yake mtafanya biashara, tutakusanya kodi. Kwa tuko pamoja katika kazi. Nawashukuru sana.
Aidha, Profesa Ahmed ametoa rai kwa Watanzania kutembelea banda la Jeshi la Kujenga Taifa ili kujionea bidhaa zilizopo.
Kuna mambo mawili. Kuna katika furniture kuna kupendezewa, lakini kuna kitu durability, kile kitu uzima wake na kudumu. Mimi uzoefu wangu vifaa vya Tanzania hapa vina hiyo sifa kudumu, durability. Auone wake anaweza mtu na vingine, lakini hapa nimeona vyenu vina sifa mbili. Vina sifa ya kuvutia na kupendeza, na kuna sifa ya durability, yani vina uhai, vinaonekana kama ni madhubuti kabisa. Kwa hiyo ningewashauri watu, ningependekeza kabla kununua za nje wangekuja JKT wakatazama nini kipo, wakatazama bei zikoje na za nje vipi, ili tupate vitu ambavyo vinasaidia katika maisha. Huwezi kununua kila siku, kila mwaka unanunua furniture tu, hapana. Ile meza ile ukinunua mwaka huu na miaka 10 utatumia ile. Hilo nimefurahi sana, nimeliona. Nashukuru.
Nikiripoti kutoka hapa katika maonesho ya 48 ya biashara kimataifa Sabasaba. Sajin Hemed Athmani, SUMAJKT TV.